Bwana, twende mwenzangu. Wewe mimi na yaani shida ndo naanza kuniuzika. Mimi nakuita unakuwa busy na simu. Ah, unakuwa busy na simu nini na mimi sipendi bwana. Ah, unaniuzi. Haya sawa. Mimi sipendi. Unajua mimi nimekuita huyu nyumbani kwa ajili ya yaani uje kwa ajili yangu.
Ndio nimekuja jamani.
Wewe wa moto. Acha bwana na wewe tuko nje bwana na wewe watu ingie kwanza ndani eti.
Eh.
Unajua mimi yani muda mrefu. Sasa na upwiru.
Ah, bwana. Unaanza kunipa wasiwasi sasa na wewe.
Nakupa wasiwasi wapi mimi na upwiru na wewe? Eh? Oh. Unaanza kasirika.
Fungua basi na wewe.
Unakasirika nini na wewe?
Fungua bwana.
Nafungua mama, sasa shida iko wapi jamani? Yaani mimi ni jinsi na furaha mpaka nachanganyikiwa hata funguo ya ndani humu siioni.
Unaongea sana, fungua basi
Unaongea sana wapi? Eh, hivi ile funguo hivi ndio iko wapi hapa? Yeah. Eh,
Unaona sasa? Nakwambia fungua, unafungua mwaka mzima.
Wewe- Sasa hivi watu hivi katika hii dunia watu wakoje?
Eh, umeshanikera.
Au mpenzi wangu umeamua kunikomoa kwa kuwa na mtu ili usiingie ndani, si ndio? Ndio maana uliniambia kwamba una haraka au dogo, afu mdogo wangu. Ah, nimekumbuka kile kitoto cha jirani na siku ile kimenibania mimi niko na demu ndani kinagonga dirishani ngong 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 ngong, wanakuita sasa. Ngoja wadogo utanikoma, yaani ama zangu ama zako, Jay kama Jay ni yani nitakapokukutana mimi na wewe, yani hakikisha ni paka na mbwa eh, kwa sababu mimi unanikasirisha, unanitolea mboga yangu, mimi nataka kushenyenta.